Taifa kutamka rasmi kuwa siku hii itakuwa ni siku ya kuikumbusha dunia juu ya haki za wanawake na kuangalia changamoto zingine ambazo bado ziko mbele yetu katika kukomesha ubaguzi wa kijinsia katika nyanja zote za maisha ya mwanamke. Hivyo basi, katika kuelekea kuadhimisha siku hii muhimu, Jeshi la Uhamiaji kupitia kwa Kamishna Jenerali wake lilikusudia kuanzisha tamasha maalum la wanawake, na tamasha hili litajulikana kila mwaka kama Immigration Women's Gala, ambalo leo tarehe 4 mwezi wa 3 mwaka 23 ndiyo siku ya kulizindua rasmi. Lengo kuu la tamasha hili ni kuwa tunawakutanisha maafisa, wakaguzi, askari na watumishi wote wanawake wa jeshi hili kwa pamoja ili kufurahia kuwa mwanamke. Na hilo tunalifanya kwa kuchangamana na kufahamiana kwa upendo katika kuelekea kilele cha siku ya wanawake duniani mwaka 2023. Tamasha hili limetukutanisha na hii itasaidia sana katika kufahamiana, kuelewana, kubadilishana uzoefu na kujadiliana mambo mbalimbali, jambo ambalo linaweza likatoa fursa kwa wanawake ndani na nje ya jeshi letu. Na pia itatoa fursa za kuangalia changamoto ambazo tunazokutana kila leo katika kutekeleza majukumu yetu. Kwa kupitia jukwaa hili, siku hii ya leo tutasikiliza mada mbalimbali ambazo zitatolewa na wanawake wabobezi na viongozi katika nyanja mbalimbali nchini mwetu. Hivyo basi, tutumie wakati huu kusikiliza, kujifunza, lakini pia kufurahia siku hii ya Uhamiaji Women's Gala. Baada ya kusema hayo, ninaomba ratiba yetu ya leo iendelee.
Naomba nisirudie mambo mengi ambayo amesemwa. Huwa kitu ambacho huwa anapenda. Leo tumekuwa na bahati na usiku wa leo uweze kuweka alama mwaka mwingine unaofika, tukisimama hapa tuseme mwaka jana, whether nitakuwepo au sitakuwepo, kwamba ilikuwa kitu fulani. Tumesema mwanamke ambaye anataka awe na confidence hawezi kuwa na confidence bila uchumi. Tumeambiwa hapa, tumeona tulikuwa na Mheshimiwa Janet na ametupa fursa, tutumie hiyo fursa. Sasa kama mtaweza kujipanga, kwe kuna timu ya kuanzisha jambo ambalo mwakani tukienda, unajua hizi shughuli zinahitaji pia, si ndio, maandalizi eh? Kwamba tufanye jambo ambalo litakuwa la kiuchumi, wanawake, askari, maafisa wa uhamiaji waseme sasa hapa tuna jambo letu la kiuchumi, litupe confidence ya kufanya shughuli hizi na mambo mengine. Ametoa Mheshimiwa Janet amefungua mlango. Kwa hiyo tujipange mwakani tukikutana tuseme jambo hili tulipata fursa kwa Mheshimiwa Janet. Jamani, tunakubaliana? Sasa tujipange ili tutumie hiyo fursa, iwe historia ambayo inaandikika na itasema siku zote. Lakini pia kuna jambo ambalo tumeambiwa na Auntie Sadaka. Amesema love yourself, care yourself. Lakini ni kweli katika maisha tuna mambo mengi, tuna familia kubwa, Lakini kama hutajijali mwenyewe, kwa kweli mimi alivyokuwa anaongea hivi nikawa namwangalia Kamishna Jenerali mstaafu, nikawa namuuliza Mama Judy, umestaafu lini? 10 years ago. Hebu mwangalieni, unamuona kabisa ambapo anameremeta. Love yourself, care yourself. Na ukimwangalia Mama Vicky hapo, hebu mwangalieni, bado wana viwango vya kimataifa. Kwa hiyo katika maisha yetu na sisi tujiangalie, kustaafu kunakuja mbio sana. Kwa hiyo tujiandae na tujiweke vizuri. Mimi nitasisitiza mambo machache tu. Kauli mbiu ya mwaka huu ya wanawake duniani inasema ubunifu na mabadiliko ya teknolojia chachu katika kuleta usawa wa kijinsia. Tunataka usawa wa kijinsia. Sana sana tunaangalia katika majeshi yetu. Utakuta wanaume wengi lakini wanawake wachache. Tumekuwa na hofu ndani yetu lakini kwa kukosa kujiamini. Lakini unajua zamani majeshi walikuwa wanasema unatumia muscles, physical muscles, si ndivyo eh? Lakini majeshi ya siku hizi sio physical muscles peke yake. Tunatumia teknolojia, tunatumia brain, si ndivyo? Kwa hiyo fursa, ukipata fursa ya elimu ni muhimu sana. Unajua tuna mambo mengi, lakini love yourself, care yourself. Tafuta elimu kwa jinsi yoyote ambavyo unaweza kupata ili kusaidie kwa maisha yako binafsi, lakini pia na kazini. Tumeambiwa hapa, Kamishna Jenerali mstaafu anasema yeye alifanya kazi kwa kufuata sheria, kanuni na utaratibu, lakini na weledi ndani yake. Sasa huo weledi hauwezi kupata bila kuwa na elimu, inaweza kukufanya ukasimama au ukaamua mambo fulani, si ndio jamani? Kwa hiyo ninawaomba sana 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 wanawake wa uhamiaji, elimu pia tusiiache ili kwamba tuendelee kwenda mbele. Kuna mambo mengi yamesemwa, natamani kurudia lakini sitaki sana kurudia. Kauli mbiu yetu inasema uhamiaji, upendo, mshikamano, uwajibikaji na kukataa rushwa. Lakini upendo, kama hatutapendana sisi wenyewe, kuna mambo mengi sana ambayo yanatuangusha. Unajua wanaume wanapendana sana zaidi kuliko wanawake sisi tulivyo. Mnafahamu hilo? Sisi wanawake tunaangaliana na mambo madogo, tunajipima kwenye mambo madogo, alafu tunaanza kusemana. Wanaume wanajipima, wanapendana, lakini wanajipima kwenye mambo makubwa. Alafu kama mtu hawezi anamsapoti mwenzake. Sisi mwanamke ukitaka kunyanyuka, mwingine huko anakuvuta kamba nyuma, urudi nyuma. Tuna upendo ambao wa maneno mdomoni, lakini nyuma sio ukweli. Kwa hiyo mimi naomba uhamiaji wa wanawake muwe very special. Mimi nimepata bahati hii kama mwanamke, lakini nitaondoka. Ninatamani siku moja awe mwanamke mwingine tena mbele yenu hapa. Lakini hivi vitu havitawezekana kama hatutaweza kufanya kazi kwa weledi na kushirikiana, tukafanya mambo mengi, tukaaminika kwamba wanawake wanaweza. Kwa hiyo mimi ninawaomba sana, ninajivunia nikiwaona, najisikia fahari kwenu nikiwaona ambapo mna furaha, na leo siku ya furaha. Lakini niwakumbushe jambo moja, kwa sababu leo tumekutana. Katika kufanya kazi sisi wanawake tuna mambo mengi, lakini tulinde afya zetu. Si ndio eh? Afya ya mwili na afya ya akili. Kuna wakati huwa tunatafuta fursa kwenye mahospitali, mashirika, support ya kupima afya zetu kama inakuwa ni program maalum. Na kweli tulipata program maalum kwa wanawake wa uhamiaji kupima afya zetu, lakini hamkujitokeza. Hamkujitokeza kwa namba ambayo walitarajia. Walisema tulipata nafasi ya kupima afya zetu hospitali ya Aga Khan. Mahusiano mazuri, tunafanya kazi na taasisi mbalimbali. Lakini nikasikitika, ilikuwa ni event kubwa.
Watu wakuja kupima afya wanakimbia, watu hawataki kujitokeza. Lakini nafahamu kwamba kuna watu wengi sana huwa wanasema wagonjwa kwenye mafaili. Tumepata fursa ya kupima afya zetu, tunakimbia. Mimi ninawaomba sana. Na kuna wakati mwingine tunasikia kwamba tutaposikia kwamba mgonjwa anaumwa inakuwa hatuwezi kusaidia tena. Tusipotee kirahisi namna hiyo. Tuna fursa nyingi sana. Tuweze kushikana mikono, lakini tulinde afya zetu za mwili na afya za akili. Tupo pamoja jamani. Lakini pia tukumbuke katika jeshi letu wanawake ni wachache. Ninawaona wanawake wa uhamiaji warembo kweli, lakini tukumbuke rushwa ya ngono. Nina mabinti wadogo wengine wako hapa wameanza kazi juzi, si ndivyo eh? Lakini kuna wengine wako siku nyingi. Tumeambiwa love yourself. Wewe ni wa gharama sana. Ukijipima, tuliambiwa kwa chipsi mayai utakuwa wa chipsi mayai. Jione wewe ni wa gharama, yani kwamba wewe you are very special. Natamani kama tungekuwa sehemu fulani hivi tukaanza kuongea na yani, lakini sasa hapa nitaongea tu, lakini mmenielewa, si ndivyo eh? Huwa nasikitika sana sana nikisikia kesi za namna hiyo afu zinakuja kwangu. Ninatamani nichukue hatua kali, lakini unasema above 18. Mmenielewa eh? Kwamba ana maamuzi. Tunatamani kuwa protect, lakini wa kwanza ujianze kujielewa wewe mwenyewe. Tunatamani siku fulani na wewe niliposimama hapa aje mwingine asimame hapa akiwa mwanamke. Tunajivunia tukimwona Mheshimiwa Rais Daktari Samia anavyosimama na anapenda wanawake. Kwa hiyo tusimwangushe, tufanye kazi kwa weledi na kuleta tija katika maisha yetu, lakini katika taifa letu, kwa sababu kuna kesho na kustaafu, si ndivyo eh? Kwa hiyo mimi nasema nisiongee mambo mengi kwa sababu mengi mmeongea. Ninawapenda sana, ninasisitiza msisahau elimu, msisahau kushirikiana na kulinda afya zenu. Mungu awabariki sana, na leo siku ya leo iwe siku ya alama. Mwakani tukikutana kuna jambo tusimulie, mwaka jana ilikuwaje, kuwe kuna matokeo chanya na fursa tumepewa tuanze kuzitumia. Mungu awabariki sana. Asante.